Kingine nimekuja hapa kuanzia saa 2, sijala, sijafanya nini. Sawa? Mimi ni mtu, ni binadamu na mambo mengine ya kufanya. Mpaka sasa hivi saa 8 hamna nilichokifanya cha maana. Umeona? Alafu kitu kingine namshauri. Yeye ni mtu, Soko Huru inajulikana sana. Kaka umejiharibia. Na kingine anachoongea cha mwisho, mimi nataka pesa yangu kakaangu sasa hivi. Asiponipa pesa yangu, sijui. Asante.
Okay, mimi naitwa Captain Leo na kitu ambacho mmekikuta hapa ni kwamba tulikuwa tunatengeneza project ya kutengeneza wahamasishaji ambao hawa si tuna movement yetu mpya tuliotengeneza. Kuna watu wengi sana watafuta ajira wako mitaani. Kwa hiyo tumetengeneza movement ambayo inaitwa Tokomeza Jobless. Hii Tokomeza Jobless inaenda kusaidia watu. Where the phone? Mnaelewa? Hii ni movement ambayo inaenda kusaidia watu kupata ajira. Sasa ili watu waweze kupata ajira, ni lazima kuwepo na wahamasishaji ambao wataweza kufika kwenye kila ncha na kuweza kuwapata waajiri na watu wanaotafuta ajira. Sasa wahamasishaji hawa tulikuwa tumetengeneza utaratibu ambao kila mmoja anapaswa kuuelewa, na ndio maana leo tulikuwa tumekuja kwenye semina ili tuweze kueleweshana na kila mmoja akapata mwongozo wa kujua kwamba hii kazi itaenda kufanyikaje na manufaa yake ni yapi. Kwa mfano leo hii mimi nakwambia wewe kuna kiwanda kiko somewhere ambako mimi siwezi kufika, lakini kuna mtu yeye mhamasishaji huenda ni mtani kwake kabisa, lakini kulingana na mahitaji yake yeye hahitaji kazi ya kiwanda, yeye hahitaji kazi labda ya accountant, lakini eneo lake kuna kazi hiyo. Kwa maana yake mhamasishaji ataweza kuileta hiyo kazi kwenye eneo letu na sisi tukaweza kuwasaidia wengine wenye uhitaji na wenye vigezo husika na hiyo kazi ambao watu wanaitaka. Kwa hilo ndio kwa lengo thabiti la kuwatengeneza hawa nini? Wahamasishaji.
Okay.
Yes.
Sawa, tumekuta malalamiko ya baadhi ya watu. Nahisi ni watu ambao wamekuja umewaambia kwa posti zako, kwa maelezo yao, umeposti mitandaoni waje kwa ajili ya kuwapa ajira. I think hiyo ya uhamasishaji na nini imejieleza kwenye posti yako kule. Wengi wanasema maelezo ambayo umekuta kwenye posti na kitu ambacho umekutana nacho hapa ni vitu viwili tofauti. Labda utuambie wewe ulikosea kutoa maelekezo kwa watu au wao ndo wamekosea kukuelewa? Na wamekosea upande gani?
Okay, cha kwanza siwezi kumlaumu mtu kutokuelewa au kuelewa tofauti. Hata mimi unaweza ukaniambia kitu nikakielewa tofauti kabisa nilivyokuwa unafikiria wewe. Hatufanani uwezo wa kufikiria, hatufanani namna ya mtazamo. Kila mtu ana mtazamo wake. Na ndio maana tulikuja hapa kwa ajili ya kudiscuss. Kama ulivyotukuta, tulikuwa tuna discuss mfumo upi ni bora ambao tukiutumia utakuwa ni haki kwa kila mmoja. Na ndio maana ulikuta pale tuna discuss kwamba kwa mfano tulikuwa tumepanga kila mmoja atahesabiwa target kulingana na mauzo yake yeye kama yeye.
Target ambayo ni
Target kwamba mhamasishaji kazi yake ni kumkaribisha mtu kwenye kampuni. Labda mimi nitasema bwana Elmando, wewe naomba tu ifahamu Soko Huru. Hiyo tayari unahesabiwa ni moja. Yaani wewe kazi yako si kutafuta mteja. So tulikuja tukubaliane kwamba je, kwa hii target ambayo sisi tumeifikiria ni sawa kwenu? Tuone mawazo ya watu pia. Kwa mfumo tulioweka kwamba kila mmoja afanye kazi individual, je ni sawa au tufanye kazi kwa magrupu? Kwa hiyo tulikuwa nataka tupate ule usawa ili kila mmoja aweze kuona kwa nafasi yake yeye inaweza kuwa upi ni utaratibu sahihi, na tumediscuss vizuri, tumefikia mwafaka mzuri kabisa, na bado tulikuwa tunaendelea na kikao, lakini tumeona tufanye kwanza press hapa ili tuweze kumaliza hili.
Kuna ambao wana complain kwamba target ni kubwa sana, yaani kwa mwezi utafute watu 10,000 ndio upate mshahara wa 600,000. So hiyo kidogo unaizungumziaje?
Tulikuwa tunadiscuss na watu pale. Mimi sikuambia watu kwamba sisi tumetoa hukumu ya Pilato, kwamba jamani hiki tulichokisema hakihitaji marekebisho wala hakuna chochote kitachobadili. Mimi tulichokuwa discuss na watu pale ni kwamba kama nilivyowaambieni kwamba sisi kwa sisi tulivyofikiria, mimi kwa uwezo wangu naweza nikakwambia kupata watu 10,000 ni rahisi. Lakini je, wewe kwa uwezo wako unaonaje? So that's what ambao tulikuwa tunakidiscuss kwamba tudiscuss na watu tuone nyinyi kama watu mnao support hii movement mnaona je target ya watu 10,000 ni sawa au target ipi ni sawa? That's what tulikuwa tunadiscuss na watu pale.
Wanasemaje wao baada ya kuambia hivyo?
Maongezi tuliofikia ni kwamba watu wamesema cha kwanza hawatakiwi kufanya kazi individual, kwa sababu ukifanya kazi individual unakosa confidence, right? Cha kwanza tulichofikia ni kwamba kila mmoja tutafanya kazi kwa makundi. Kwa kutakuwa na makundi ya watu watano watano. Hiyo na namba moja tuliokubaliana. Namba mbili, tumeshusha target. Badala ya kila mtu mmoja kutafuta watu 10,000, tumekubaliana kundi la watu watano litafute watu 15,000. Maana tumepunguza watu 35 wote.
Watu watano, watu 15,000. Kwa watu 3,000.
Watu watano wote. Yes, kwa mwezi mzima.
Okay.
Sawa? Yeah.
Sawa.
Na hiyo kitu ni kwamba ni maafikiano ya pamoja, yani kwamba tunakusanya maoni ya watu, tuna discuss kile ambacho watu wamekitoa maoni yao na tunafikia muafaka. Si kwamba uongozi tu unasema kwamba mtafanya hivi na tumemaliza. Hapana. Tunachokifanya sisi tumeita watu tu discuss.
Okay.
Tulikuwa na uwezo kumsainisha mkataba mtu mmoja mmoja bila kukutana. Tungeweza kumwambia bana, wewe Roger utakuja mwenyewe, wewe Eriki utakuja mwenyewe, Elmando utakuja mwenyewe. Lakini tumesema mtu tukutane kwanza kwa sababu tuna movement fulani tunahitaji kuifanya. Wangapi wanafiki, wangapi hawafiki. Actually si kila mmoja ataweza kukubali kile ambacho unakifikiria wewe. Kwa hiyo tumekutana na watu wengi, kila mmoja ametoa wazo lake na tumefikia mwafaka wa wengi. Leo Malcolm X is here. Tumekosa miwani. Aya, niulize swali. Hey! Mnataka wewe. Nyamazeni sasa nizungumze. Mnapojikuta kila mmoja anabobwaja, nitanyamaza hapa, sitaongea chochote. Sawa? Kama kila mmoja anaongea, afu wote watu wazima hapa na mmezaa kabisa nyinyi.
Anko, ongea, ongea, ongea wewe hata nimekuja huku juu kwa sababu uongei, ndio maana nimekuja huku juu.
Bro, si ulikuwa huko? Nenda basi. Kwa umekuja huku kunifanyeje?
Nimekwambia uongee. Mimi nimekuja huku kwa sababu na matatizo yangu, nimekwambia uongee. Ila umekuja hapa nashangaa hauongei kitu, unaanza una nani hiyo tu.
Bro, ngoja kwanza Riki.
Hivi unaongeaje? Hebu ongea wewe kama watakusikiliza.
Ndio maana nakwambia ongea. Jamani. Jamani tumsikilizeni, tumsikilizeni, anyamaza, nyamazeni. Tumsikilize.
Wewe unaweza kuongea nao?
Anti, nyie tusikilizeni.
Bro, ngoma inaovuma iache ivume.
Ah, tayari washanyamaza, washanyamaza.
Relax bro. Mkinyamaza nitaongea. Hey, na huku nyamazeni pia. Tusikilizane, right? All of you mnataka refund, is it? Simple kabisa. Hakuna mtu aliyeambiwa atadhulumiwa. Tunaelewana? Kwa kitendo cha kupiga makelele hapa ni vibaya sana. Namba moja hiyo. Namba mbili, bro. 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 Ongeni, ongeni.
Mjumbe.
Ongeni mkimaliza nyamazeni. Ongeni. Ongeni.
Wengine kaondoka. Sasa mtu jamani, inawezekana ndio watu wanakusikiliza anko. Anko watu wanakusikiliza kule chini pale unatishia watu maisha anko.
Bro. Relax. Relax bro. Relax bro.
Watu wameshanyamaza wanakusikiliza, hivi unadhani nani anakusikiliza kule chini?
Relax bro.
Anko. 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 Samahani. Samahani naomba anko.
Roger.
Anko. Anko.
Happiness Jackson.
Happiness Jackson, unaweza ukatueleza wewe ni nini ambacho kinaendelea na nini kimetokea mpaka sasa hivi?
Yes. Yaani kinachoendelea na kilichotokea hapa, nianze mwanzo kabisa wa tangazo lake. Alitoa tangazo na akasema kwamba ni tangazo linahusu kazi, mshahara ni 600,000, kazi ni uhamasishaji, usaili ni shilingi 5,000, unalipia t-shirt shilingi 10,000. Unaanza kulipia kwanza usaili, then unalipia pesa ya t-shirt. Tukauliza maswali, mpaka chatting mimi ninazo. Hiyo kazi inahusu nini? Lipia tarehe 10 kutakuwa kuna nini? Kuna semina.
Utakuja tutazungumza kwenye semina, sawa?
Okay.
Ilizungumziwa 600,000 bila kufanyiwa, yani hiyo mikato mikato sijui kwa mwezi mletee watu 10,000 hivyo. Umeona?
Uliambiwa tu 600,000.
600,000 mshahara.
Okay.
Tumekuja leo jana jioni akatuma muongozo kwamba muongozo target tutachagua tatu. Target ya kwanza umtafutie watu 10,000, ambapo watu 10,000 kwa mwezi ukiwapata wote anakulipa shilingi 600,000. Umeona? 600,000 ambapo usipomletea watu hao wanaowataka yeye anakulipa shilingi 50 kwa kila kichwa. Yaani it means kwamba ukimletea watu 10,000 unalipa shilingi 50 kwa kila kichwa.
Labda 10.
Ni mwezi mzima umezunguka.
Ambayo itakuwa ni 500, 500.
500.
500.
Umesikia kakaangu? Aya, akasema ya pili watu 8,000. Watu 8,000 atakulipa 400,000. Ukishindwa 50 kwa kila kichwa.
Okay.
Watatu akasema target ya tatu watu 5,000. Ukishindwa atakulipa shilingi 50 kwa kila kichwa.
Okay.
Umeona? Kiukweli mimi sikuelewa. Nilikuwa na watu kabisa nimekaa nao nikasema mbona sielewi? Nikasema ngoja leo nifike. Nimefika kakaangu hapa saa 2. Kaka wewe ni kiongozi wa sehemu fulani, sawa? Umewaandaa watu semina ni saa 2 kamili. Kama kiongozi unafika saa 5. Sio kiongozi bora hilo la kwanza. Hilo la kwanza, sio kiongozi bora. Nasoma human resource management, I'm HR, naelewa. Sawa? It's not kiongozi bora. Ana good manner kama kiongozi. Tumefika hapa wafanyakazi wake wanaanza kutukana watu. Unamtukana mteja, wewe ni customer care. How? Kafika hapa akaanza kuongea, alikuwa huyu huyu na mwenzie watatu, huyu hapa. Huyu kaka alikuwa pembeni. Huyu kaka aliongea kitu alichokifanya, akamjibu na huyu akamtukana mbele yetu. Huyu kaka mwenyewe aseme shahidi, ni mfanyakazi wake. Tukamwambia dua unatukana, akasema mimi mfanya kazi. Umeona? Tatizo la bosi hilo.
Okay. Sawa, wewe mpaka sasa hivi.
Mpaka tumekaa tumejua letu. It's okay, sisi wa Tanzania jua tumelizoea. Mvua imenyesha. Sawa kakangu. Nimetoka kusuka jana 30,000. Nimenyeshewa na mvua. Sijajali, nimemsubiri kafika saa 5. Alipofika saa 5 hapa, kafika alichokiongea kwamba
Dada ngoja, dada. Dada ngoja kwanza basi.
alichokiongea ni kwamba amefika hapa akakuta watu hamna, akaondoka.
Sawa.
Wewe kama kiongozi umekuta watu 10 20 waliofika wamesema hawajamkuta. Nimefika hapa saa 2:05. Sawa kaka, sijamuona. Wewe ni kiongozi umefika hujawakuta. Tulia ndani.
Okay.
Si watafika watu utaongea nao.
Sawa, ngoja.
Kaka naomba tuende taratibu. Kaja huyu mzee kashuka, watu wanaambia hii mikataba vipi? Huyu alichowajibu, ile mikataba hatuijui. Nimemuuliza huyu pale juu akasemaje jana huyu hakuwepo kazini, kwa hiyo mikataba haijui. One organization. Tunafanya kazi as a group. Kitu chetu ni common organization goals. Why tufanye kazi wafanyakazi watano, mmoja asijue kinachoendelea ofisini. Hilo la kwanza. Pili, watu wakasemaje? Hatutaki tena kazi, tunataka nini? Pesa zetu. Turudishie pesa zetu. Sawa? Akasema basi tutarudishia, wanaotaka pesa zao washuke pale.
Kwa maana hiyo mliambiwa mtoe hela kabla ya kupewa t-shirt na kabla mja vitu vyenu.
Busara. Yes. Busara na hekima. Nilibaki nikamsikiza. Nimemuuliza maswali mengi ya shahidi. Maswali mengi mno nimemuuliza. Mwisho akasema, watu wakasema basi tufanye kazi ya watu watano. Nikawa nabishana, nikawa naambiaje, tutafanya kazi ya watu watano, lakini mshahara pia utakunyonya wewe. Akasema mshahara 300,000, mtafanya kazi watu watano, mtaniletea watu target kwa mwezi mzima watu 15,000, sawa? 15,000 tukigawanya kwa watu watano, kila mtu atakiwa kwa mwezi atafute watu 3,000.
Sawa.
Akasema mshahara 300,000 kwa mwezi. Ukichukua 300,000 ukagawanya kwa watu 3,000, kwa kichwa kimoja na kulipa shilingi 100. Kaka unazunguka wewe, sawa? Pesa ya nauli ni wewe, kula kwako, utaumwa, unazunguka juani kaka. Anachokisema yeye ni kwamba unafika tu mtu unamwelekeza, anachukua sim kodi, anaingiza kodi, unapata kitu. Kaka, wasanii tunawapigia kula, sawa? Hawezi kumpigia msanii kula kwenye kula yako asiingize kitu. It means kwamba tunapompa mtu kodi anaingiza hela. Kuna hela ambayo anaingiza ni hawezi kwa mwezi kikundi kimoja kakilipa 1,500,000. Kwenye 1,500,000 yeye sasa ameingiza kitu.
Sawa. Wewe unatakaje?
Mfano, labda nimemletea watu 10, sawa? Nilipomletea watu 10, let's say mimi analipa 100 kwa shilingi kichwa kimoja. It means kwamba 100 atanipa buku, si ndio? Kwa hao watu 10. Je, kama hao watu wanavyoingiza kodi, anaingiza kila kodi 1000, it means ana 10,000, sawa? 10,000 akinipa mimi buku ana 9,000. Tayari ana hela ndefu sana. Amekaa ofisini, mimi namletea watu nazunguka kwenye jua.
Okay.
Hitimisho kaka, mimi nachokiomba, mimi kama mimi, sitaki kazi, sitaki tisheti, sitaki usaili, sitaki chochote. Nachotaka ni pesa yangu. Sasa hivi. Na kingine, nimekuja hapa kuanzia saa 2. Sijala, sijafanya nini. Sawa? Mimi ni mtu, ni binadamu na mambo mengine ya kufanya. Mpaka sasa hivi saa 8 hamna nilichokifanya cha maana. Umeona? Alafu kitu kingine namshauri. Yeye ni mtu, Soko Huru inajulikana sana. Kaka umejiharibia. Na kingine anachoongea cha mwisho, mimi nataka pesa yangu kakaangu sasa hivi. Asiponipa pesa yangu, sijui.
Asante.
Bro, watu wanataka pesa zao. Sogea kidogo.
Sogea kidogo hapa ndugu yangu, ongea na watu.
Watu wanataka pesa zao. Ndio watu
It's okay.
Umeandaa mazingira gani ya kuwalipa?
wanachotaka.
Wanataka hela ya maisha.
Cha kwanza kitu kikubwa ambacho ni cha watu wengi hawakifahamu ni kwamba watu wana changamoto kubwa sana ya uelewa. Hii kazi si shuruti wala hakuna mtu yote aliyolazimishwa. Tulikuwa hapa kwa ajili ya mjadala wa kujadiliana na watu kuweza kujua mwafaka wetu ni upi. Hakuna, mimi huwezi kuniita tapeli, hauwezi kuniita mimi ni mtu mbaya kisa tu tumeshindwa kufikiana makubaliano.
Okay.
Hapana. Wewe umeshindwa kufanya kazi yangu. Mimi nimekwambia nitakulipa 300,000 kwa vichwa 3,000. Wewe umeona ni ndogo, hiyo haimaanishi mimi ni tapeli. Wewe umeona ni ndogo, mimi nimeona mshahara unaokulipa ina worth. Kwa maana yake changamoto iliyokuwa kwa watu ni kwamba wanalalamika mshahara unaowalipa ni mdogo. Sasa hii haimaanishi kwamba mimi ni tapeli au mimi ni scam.
Okay. Kwa malalamiko yao mshahara ni mdogo.
Malalamiko ni mshahara mdogo na ni target ni kubwa.
Okay.
Target ni kubwa, mshahara mdogo.
Ndio. Sawa, ngoja kidogo.
Lakini ngoja sasa nikwambie kitu kimoja. Binadamu ni watu vigeugeu sana. Tumekaa hapa tumediscuss na wao. Umenielewa? Hivi wanavyoviongea hapa, wanavyoongea kwa ubaya, tumediscuss na wao.
Okay. Wewe
Ni maamuzi ya wao. Wao ndo wamesema kwamba tumekubaliana kwa pamoja kwamba kufanya kazi individual kwa target 10,000 kila mmoja ni ngumu. Basi tunafanyeje? Makubaliano, hakuna mtu aliyoshurutishwa, hakuna mtu aliyefanyiwa ubaya, hakuna mtu yote aliyekataliwa kwamba sikutambui, hakuna hata mmoja. Si umeelewa?
sawa, wewe hili jambo unalisoti vipi?
Mimi nalisoti kama ifuatavyo. Mimi nimekuja na movement yangu ya inaitwa Tokomeza Jobless Movement, ambayo niko naamini hao wahamasishaji ndio wataenda kusaidia watu kupata kazi vizuri kabisa.
Wameshajua kazi ambayo unaenda kuifanya? Dada, umejua unaenda kufanya nini mtaani?
Umeelewa?
Kaka, naomba niongee. Amesema tunaenda kuhamasisha watu waijue Soko Huru.
Labda bosi nawe utoe maoni kidogo.
Sawa kaka?
Hebu sikiliza na maoni ya watu wengine, usisikize maoni ya mtu mmoja.
Ndio maana tunahama.
Ina make sense zaidi.
Kumbe si anahama.
Sogea.
Sawa?
Kumbe si
Sogea.
Yeah.
anahama, kwamba waongei.
Ngoja. Ngoja aongee hapo. Haina shida. Haina shida. Njoo.
Wasikilize watu wengi, upate maono ya
Njoo dada.
Au brother angeongea kwanza, no,
watu wengi. Yeah.
Ngoja amalize walapo tuje kwa brother.
tu balance gender kidogo.
Aya,
Dada, unajua unaenda kufanya kazi gani mtaani ya uhamasishaji?
ndiyo naijua ya uhamasishaji juu ya Soko Huru, yani watu
Kazi gani? Kuhamasisha nini sasa? Ongea Watanzania wakusikia.
Yaani waitambue Soko Huru.
wawe aware na Soko Huru, kwa sababu Soko Huru sipo kwa ajili ya kutokomeza nini jobless.
Okay. Okay.
Lakini kaka, ukija kuangalia ni kweli,
Ongeza sauti kidogo.
wazo lake ni zuri, ila Soko Huru hakujipanga.
Okay. Hilo unakubali kaka?
Yani anatakiwa kuinvest.
Wazungumze.
Ukiangalia mara ya kwanza hapa sisi tumetoa hela tumekuja, angetakiwa basi hata tokee maturubai na viti. Tumekuja hapa kuanzia saa 2, tumesimama jua letu mvua yetu, sio anakuja saa 5. Hiyo ni haki kaka?
Okay.
Ukija kuangalia katika swali lingine la mshahara, sisi anatulipa 300,000 kaka. Ukija kuangalia yeye vile tunavyoenda kuhamasisha watu wanajiunga katika naili yake na wana subscribe. Akiwa na maana kwamba Instagram analipwa, TikTok analipwa, Facebook analipwa, mitandao yote analipwa. Sisi inakuja anatupa 300,000 afu hamna food allowance wala transport allowance.
Mtu mmoja ukimleta kwenye Soko Huru anatakiwa kutoa shilingi ngapi? Ada ya shilingi ngapi?
Yaani
Hiyo hajatuambia. Sisi kazi yetu ni uhamasishaji tu.
Umesikia? Okay, Elmando, iko hivi.
huwa ana 50,000, ana 100,000, 150,000.
Kazi, unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Kazi ya muhamasishaji sio kutafuta wateja. Sisi pia tuna mawakala, ukiachana na wahamasishaji. Wakala analipwa kwa kuleta mteja, anahesabiwa target 15 kila mwezi, analipwa 500,000 na wana mikataba yao wamesaini. Mhamasishaji kazi yake si kuleta mteja. Mimi nikikufuata Elmando nikakupa awareness kuhusu Soko Huru tayari nahesabiwa point.
Okay. Na hiyo pointi wewe unaihesabu vipi?
Umeelewa? Mimi tunahesabu tumewapa kodi kila mmoja. Umeelewa? Kitu kilichopo ni kwamba wewe uende kutafuta mteja. Wewe Elmando ukitambulishwa kwenye kampuni ya Soko Huru, si lazima uwe mteja wetu leo hata baada ya miaka 5 ijayo. Popote pale. Sisi tulichokuwa nakitaka, kuna waajiri hatuwezi kuwafikia, tutawafikia kupitia wahamasishaji. Umoja ni nguvu, ndio maana tukasema hebu tukae tudiscuss, tuone maslahi ya pande mbili imekaa vipi. Changamoto kubwa iliyokuwepo nadhani ni maslahi. Vitu vingine ni vya kibinadamu vya kawaida. Kwa mfano, mimi naweza nikakwambia uhalisia halisi. Mimi nimeanza kuongea na Ricky muda mrefu tangu saa 2. Si umeelewa? Saa 2 napiga simu, nimepaki gari yangu pale juu. Nauliza kuna watu wangapi wamefika, naambiwa 20 hawafiki.
Okay.
Kiuhalisia huwezi kufanya semina ya maana kama kuna watu 20. Katika hao hao wanaolalamika mimi nimechelewa, lakini sio wote waliofika muda mmoja.
Ukasubiri wajae kwanza. Okay.
Si unaelewa?
Sawa.
Kiubinadamu kuna fakta nyingi ambazo zinasababisha tulaumiane.
Kwa kuna okay, kwa issue ambayo iko hapa sio kwamba ni issue kubwa sana, ni issue ya ubinadamu tu.
Ni kwamba maslahi inayokupa wewe umeona ni madogo, lakini haimaanishi kwamba kazi yangu ni mbaya.
Dada njoo sogea hapa. Njoo sogea hapa. Sawa, dada sogea hapa kidogo.
Si unanielewa?
Ngoja kwanza. Dada.
Jizungumzie wewe, sio wengine.
Umeelewa maongezi ya mkurugenzi? Umeelewa wenzio?
Ndio.
Wewe kitu gani ambacho wewe ukitaki na unataka nini?
Mimi nataka tukubaliane kitu kimoja, kwa sababu yeye kisha tupa muongozo wake na pesa zake atazitoa vipi. Kwa mfano, kuna muda alisema kwamba tugawane makundi, lakini mimi kwa makundi siwezi, kwa sababu siwezi kuwa kwenye kundi. Kwa sababu gani?
Hatuwezi mtu anakaa Tomo, anakaa Kinondoni, mwingine anakaa Tegeta. Yule wa Tegeta akatoka akakufuata Kinondoni.
Kweli.
Haiwezekani. Alafu tu watu tumepangwa tofauti. Na wengine kila mtu ana roho yake.
Okay.
Haiwezi akatoka akaja kukufuata wewe mkakusanyana. Lasi tukamwambia tuwekee usafiri, akasema kwamba gari yake itakuwa inabeba makundi mawili. Kundi moja na kundi moja, anawashusha sehemu, kundi moja linaenda sehemu yake, kundi moja linaenda sehemu nyingine. Au ulisemaje kaka?
Hivyo hivyo. Okay.
Sasa nikamwambiaje, kwa hiyo staili hivyo hatutofika bado, kwa sababu watu tuko wengi, makundi yatakuwa ni mengi kwa siku, huwezi ukatembeza watu wote.
Okay. Mengi. Sawa. Stop hapo dada. Yaani mpaka sasa hivi tulivyogundua kuna watu ambao ni mnatafuta suluhisho. Washakubali namna ya kufanya kazi kama dada yangu hapa. Kuna
Na ndio
Lakini
wengine
maana Elmando, na ndio maana
mimi hao kwenye watano nimejitoa
Ungemsikiza kwanza hali.
umesikia, umeona huu mfumo wa watu watano.
Ngoja nimalize kwanza kidogo basi. Ngoja nimalize kidogo basi.
Sawa, huu mfumo wa watu watano.
Ngoja kidogo basi.
Yeah.
Kuna watu wanataka kazi.
Yeah.
Kuna watu wataki Sawa.
Kazi. Sawa.
Wale ambao wanataka kazi, umeandaa utaratibu gani wa kuwasoti?
Yeah. Yeah.
Wale ambao hawataki kazi, wanataka pesa, unawasoti vipi?
Sawa. Fine. Okay, naomba nianze na wale ambao hawataki kazi. Wale ambao hawataki kazi, tumeambiwa waorodheshe majina yao, kiasi cha pesa walicholipa na wawe na uthibitisho wa miamala yao.
Wewe uthibitisho, ushahidi unao kwanza kwamba umetoa hela?
Watapewa utaratibu wa vizuri kabisa.
Okay.
Sawa?
Kuna okay.
Kwa hamna mtu atakaye ni scam, umeelewa? Na wale ambao wako tayari kufanya kazi, tulikuwa tumekaa hapa tuna discuss, nimewaambia ni bora tumalize kikao hata kesho asubuhi, ila kila mmoja aondoke ameridhia ule utaratibu tuliokubaliana kwa pamoja.
Sawa.
Unaona utaratibu wa makundi ni utaratibu wengi wameuomba.
Mimi naomba usiwazungumzie ambao wanataka kazi.
Sawa?
Sikia hali kama wale ambao pia wataka pesa zao warudishiwe,
Mimi nataka hao ambao hawataki kazi.
Yeah.
wewe uko tayari kuwarudishia?
Vizuri kabisa.
Na unarudishaje?
Vizuri kabisa.
anataka chao, kwa nini asikatae akatae kwa
Issue sio kubwa kumbe.
Umeelewa? Sio issue kubwa kabisa.
Yes. Sio, ngoja basi dada.
Hakuna mtu yote, unaelewa?
Saa mbili tuko hapa.
Dada ngoja kwanza basi kwa sababu watu ni wengi. Haiwezi kwenda haraka unavyotaka wewe.
Na mwezi kufanyiwa hivyo,
Unaelewa?
na zidi wanapozidi kufanya fujo hawezi
unaelewa?
Yes, ndio mnachelewa.
kupata pesa.
Kabisa.
Unaelewa dada?
Umeelewa?
Umemwelewa sasa? Umemwelewa maana yake?
Aendelee.
Yaani issue ni kwamba kama mkawa na
Tunaelewana?
Ambacho kiko correct kakaangu, mkifanya fujo hampati
utulivu. Bosi, wewe bosi.
Nyamazeni basi.
Wewe.
pesa.
Sikiliza kwanza wewe.
Tulieni mpate pesa zenu, tulieni mpate pesa.
Wewe unazingua. Subiri basi.
Sisi kuleta fujo.
Subiri basi.
Haiwezi
Ali
Ali
kaezekana.
achanganya.
endelee. Kaka, mimi nimemuelewa anachokitaka, lakini kaka yangu,
Sawa.
Bosi, una chochote cha kuzungumza?
sawa, ubinadamu nimemsikiliza, sijaleta ugomvi wala nini.
Njoo kidogo hapa kidogo. Sogea hapa. No.
Nimekuja hapa saa 2 kaka, sawa?
Hatuyase.
Nimeshasema sitaki kazi.
Mada inarudiwa.
Nilimsikiliza mara ya kwanza, mara ya pili. Nimesema mimi sitaki kazi.
Subiri kwanza basi dada. Mimi nilichoelewa kitu kimoja, ndio.
Ninachokitaka kaka ni pesa yangu niondoke. Siwezi nikakaa hapa nikamsubiria amalize mambo yake.
Boss, issue ni kwamba bro, sikiza ndugu yangu.
Anipe pesa yangu mimi niondoke.
Sawa, subiri basi. Sikiza.
La sivyo vurugu hapa itaendelea tu.
Issue sio kubwa. Inawezekana wewe unaifanya issue iwe kubwa.
Atupe pesa yetu abaki na watu wanaofanya wanaotaka kazi.
Ngoja kidogo.
Si hicho tu.
Nisikize. Inawezekana wewe unaifanya issue iwe kubwa. Fanya hivi, watu ambao hawataki kazi, mimi naomba ungeanza nao kwanza.
Ndio hicho tunachotaka sisi.
Mimi umesikia?
Omba anza.
Utaratibu nimetoa utaratibu rahisi.
Babu, tulia. Basi.
Unaelewa? Utaratibu, hawa watu hawakulipa pesa kwa wakati mmoja, hawakuja kwa wakati mmoja. Utaratibu, wewe umetaka refund, hakuna aliyekunyima refund yako.
Ndio.
Andika jina lako, kuwa na uthibitisho wako.
Ndio. Nani anayeandika majina?
Nimeshatoa mtu wa kwenda kuandika majina. Umeelewa? Utaratibu rahisi kabisa.
Sawa.
Sawa? Wale ambao mko tayari kwa ajili ya kufanya kazi, tu discuss mpaka tumalize. Utaratibu ambao nyie mnaona ni bora, sisi tuutumie kufanya kazi na nyie.
Yes.
Wala hakuna haja ya kupigishana kelele.
Okay, subiri kidogo. Bro, issue inaonekana ni ndogo sana.
Hii issue ni ndogo sana. Mi naona tatizo limeanza kwenye nani, kwenye ile posta aliyoposti kuanzia ile Januari, unaona?
Sogea hapa kidogo. Tusiende kwenye posti. Posti ni mbali sana. Sasa hivi tuko mbali.
Posta sawa, mi nataka nitokee huku just a brief.
Okay.
Sawa eh? Hiyo posta ilipopostiwa aliweka tu hela ya miezi 3 kwa mwezi shilingi 600,000, unaona eh? Na kazi ni uhamasishaji, vigezo ni elimu kuanzia darasa la 7, hilo tu.
Ndio.
Sawa eh? Lakini watu wakachangia kwa sababu vigezo hivi ni rahisi, si ndio eh?
Ndio. Nenda kwenye point.
Lakini tukaenda mpaka kesho jana saa 10 jioni ndio hilo mwongozo ukatumwa, mwongozo mzima, sawa eh? Na huo mwongozo ulipotumwa watu wengine wakaja kuona leo, labda leo asubuhi, sawa eh? Huo mwongozo ndo ukawa umewachanganya watu.
Ah, okay, umeelewa sasa.
Ndo nilikuwa nauliza
Kuna watu wengine hawakuja jana, wamekuja leo. Sasa inaonekana watu waliokuja leo ndio hawajaelewa mwongozo wako.
wakaona mwongozo leo.
Unaelewa?
Na huo mwongozo ndo uliowachanganya watu. Mwongozo ni mgumu, watu wanasema mwongozo ni mgumu.
Ah, no, sikiliza. Swala la mwongozo mgumu, mwongozo rahisi ni nyie na we, nyie kama mteja na yeye ni kusoti, kuelewana. Wewe unatakaje, yeye anatakaje. Mnakaa chini
Na
Yaani hapa
mnamaliza.
ndio
Yes.
kaka ni hivi, afanye hivi.
Na ndio tulikuwa na discuss hapa.
Yeye
Ngoja kidogo ndugu yangu.
ni hivi, yeye ni mwajiri wetu. Shida yake ni ku increase profit.
Ndio.
Sisi tunahitaji tufanye kazi katika mazingira mazuri. Tunahitaji usafiri, food, hapo tutaelewana hata kama ikiwa ni 300,000 tutafanya kazi. Ila vitu viwili vizingatie, usafiri na chakula, tutaelewana.
Umeelewa mzee? Issue ni ndogo sana mnaikuza.
Changamoto iliyokuwepo ni uelewa tu. Mimi nilikuwa nimesema hivi, nahitaji nikae na watu tu discuss mpaka wote tufikie mwafaka.
Ndio maana yake.
Umeelewa?
Yaani hiyo si tuko
Wala sikusema kwamba Yeah, kuna watu waliokubali kazi.
Sio hapa. Dada, nisikize kwanza basi.
Sisi hapa ndo tumekubali kazi.
Unasikia dada?
Umeelewa?
Sisi ndo
Yeah.
Naomba niongee samani.
Njoo sogea hapa.
Samani naomba niongee. Japo msione kwamba namtetea au vipi.
Ndio ongea.
Ila ukweli ni hivi, mimi kusema kweli nimekuja kwa kuchelewa, niseme uongo.
Sogea mbele kidogo.
Na nilipokuja nikuta watu wamepanic nini, kila mtu anaongea. Sikutaka kumuuliza mtu kuna nini kinaendelea sababu ningejazwa sumu na mimi ningepanic.
Ndio.
Nikaamua nikae nitulie nisikize comment za watu wote. Nikakaa mpaka muda ulipofika nikasikia comment za mheshimiwa, nikasikia comment za watu wengine.
Nenda kwenye pointi yako, yes.
Tuka confirm kuna ambao wasema hawataki kazi wakaambiwa washuke chini. Naelewa. Tuliotaka kazi tukaambiwa tubaki huku. Tukaongea baadhi ya mambo tukakubaliana kwamba bwana target itakuwa kiasi fulani. Bwana tutakuwa kwa makundi. Bwana tutakuwa kwa kiasi hiki. Kwa hiyo mtu anakuja hapa eti mtu kasha confirm tayari anataka kazi, anakuja hapa ndio sema sisi nauli sijui na chakula. Hiyo tutajua sisi kama sisi tukikaa kwenye kikao sababu tushakubali kazi.
Yes, kabisa.
Umeelewa? Sikiza nikwambie, ule ni mkataba na ule mkataba usha exchange. Kwa sababu ule mkataba unasema kwamba ufikishe watu sijui 10,000 na ngapi kwa mtu mmoja. Lakini kwenye makubaliano tulivyokaa na mtu mkataba usha exchange kwa sababu tushakaa tushasema tutakuwa watu watano na mkataba usema watu watano, ila sisi tushabadilisha tumesema maana yake mkataba ushabadilishwa.
Lazima mtaelewana. Ina maana umeshabadilishwa. Yes.
Kwa lazima mkataba utabadilishwa, utaitwa mkataba mwingine.
Umeelewa dada?
Kwa hiyo hiyo kwa sisi tuliokubali kufanya kazi haihusiani hapa kuongea comment yoyote.
Yaani swala la mkataba sasa hivi toa. Yep.
Sababu tutakaa sisi kama kikao tutaconfirm. Bwana sisi tunataka kwamba chakula, tutaongea na bosi wetu kwamba bwana kwenye hela tulikubaliana basi nitaongeza kiasi fulani kwa ajili ya chakula.
Nahisi okay.
Hiyo ni juu yetu sisi.
Okay.
Kwa hiyo hapa anatakiwa ongee hao watu ambao wamesema hawataki kazi.
Sikiliza.
Ndio aconfirm nao anawalipaje hela yake basi.
Okay, sikiliza ndugu yangu. Nahisi dada, nahisi hapo tuko mwisho ndugu yangu. Haina haja ya kuendelea kuzungumza. Kinachotakiwa kufanya wewe, anza na watu ambao wanataka.
Ya.
Kama unaandika majina, wewe ndio utaongea nao namna ya kuwalipa wao.
Basi iko tu.
Unanielewa ndugu yangu? Wala hakuna issue ya kusema mtu lazima unipe hapa hapa. Kwa sababu wewe unakuta mwingine katuma labda tarehe ngapi huko nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ndio utakaa unaelewana nao, jamani hela tutume vipi? Niwalipe vipi?
Na mimi wala sina shida na hilo. Mimi nilichokuja hapa ni kwamba jamani, mimi kama Captain Leo nina wazo langu. Nimelesi.
Kabisa.
Mimi sio Pilato au Mungu kusema kwamba hichi nilichokisema hakuna kukibadilisha. Nimekaa na watu hapa tuna discuss moja baada jingine. Tunachukua maoni ya wengi. Sawa? Kwamba jamani kuna sisi wengine hatuna uzoefu na hii kazi. Hii target mlotokea ni kubwa, sawa. Kwa nyinyi mnavyoona target gani itakuwa sawa?
Tufanyeje? Yes. Yes.
Sawa. Lakini pia ukumbuke na sisi tunatoa mshahara.
Yep.
Kwamba na sisi je, huu mshahara tukikulipa kwa target ulioleta ni sawa? Ukumbuke sisi hatukudai mteja. Sisi tunakudai insight.
Yep.
Basi, yani sawa na mimi ni posti kitu kiangalia na watu 10,000 lakini na purchase mtu mmoja.
Yep. Hapo ni wewe.
Kwa hiyo usihesabu watu 1000, hesabu purchase.
Yeah.
Lakini sisi hatuhesabii purchase. Sisi tunahesabia insight.
Sasa unasikia ndugu yangu, nisikize kwanza.
Yeah.
Issue ambayo inatakiwa wewe, unajua kuna wewe unapowaza wazo lako, sio kila mtu analijua.
Yeah.
Kwa hiyo unachotakiwa ni elimu kuwapa wao.
Yeah. Na ndio tulikuwa na discuss hapa na tuna discuss kipengele kimoja baada,
Na
Kingine
tunashauriana kwa pamoja, jamani, utaratibu wa mtu mmoja mmoja ni sawa? Watu wakasema hapana, tufanye kwa makundi, itatupa moyo wa kufanya kazi.
sio sawa. Vipi na sisi tushamaliza?
Makundi ya watu wangapi? Watano.
Sawa.
Sawa.
Sawa, hilo limeshaisha.
Mshahara uwe shingapi? Target uwe shingapi? Vyote tumekubaliana.
Hilo limeisha.
Hicho ndio kitu ambacho tulikuwa nakitaka.
Sawa, twende tukafanya kazi bro.
Sawa.
Naomba hiyo.
Mimi labda kuna kitu kwenda Mr. Hamisi.
Kwa hapa. Sogea hapa kidogo. Sogea hapo usiwaze.
Kitu boss siwezi kumuogopa.
Unamwogopa bosi wako tena?
Huyu boss sina shida naye, sina shida naye.
Twende. Tulia hapa ndugu yangu.
Na sijui kama yeye ana shida na mimi.
Kaa hapa.
Mimi sina shida na wewe.
Kwamba kikubwa ni hivi, yani cha kwanza kabisa ambacho ningependa kuzungumzia, anazungumza kwamba mtu awe na muamala.
Sikiza maoni ya watu ndugu yangu. Sawa.
Lakini nimempa sister na mwisho leo nimeona naye ananiambia ananifahamu, lakini mimi sina muamala.
Sawa.
Sijui kama ananirudishia jela yangu, cha kwanza. Lakini cha pili, ina maana kwamba limepostiwa hili swala kwamba watu wanajua moja kwa moja wanakuja kupokea 600,000 mwisho wa mwezi, si ndio?
No. Sikia, usirudi nyuma kwanza kwenye post.
Okay, subiri, sirudi nyuma. Mimi nitaongea shortcut tu, nitaongea shortcut ili muweze kunielewa, ili watu waje kupokea 600,000 mwisho wa mwezi.
Nyuma ndio mbali sasa.
Lakini kitu ambacho kimekuja kuferisha ni hiki ambacho kimekuja kufanyika mwisho wa siku, kwamba unakuja kuambiwa bwana, lazima wapatikane watu 10,000. Umeshanielewa eh? Watu 10,000 ni wengi sana.
Sawa, wewe umemshauri nini?
Ushauri wangu mimi kikubwa ni hivi tu kwamba mimi kwenye hilo nimeshindwa.
Sasa si ndio maana yake sasa? Yaani wewe wewe elewa point basi bro.
Kwenye hilo nimeshindwa.
Yaani sikiza kwanza basi bro.
Yaani pointi yangu kubwa ni hilo tu. Mimi nimeshindwa kwa sababu ina maana siwezi kutafuta watu 1,000
Sawa. Yaani kwa hivi.
Hakuna
siwezi.
Sawa.
aliyelazimishwa.
Kutafuta watu 500 siwezi.
Tulia. Spanic bro.
Yeah.
Kutafuta watu 500 siwezi. Yaani kikubwa anazungumza tu katika hiko kwamba vipi naipataje hiyo hela yangu.
Nisikize kwanza bro.
Basi.
Nisikize kwanza. Watu ambao wanataka hela ni wanaandikisha majina pale namna.
So yeye anasema anahitaji muamala, mimi sina muamala.
Sikiza kwanza basi bro.
kwamba umelipa keshi, umelipa
Sasa mimi nitajuaje
Nimelipa cash
Yaani wewe hujui bro, wewe hujui kwamba wewe una hiyo message ya kwamba umelipa hela.
umelipia? Mimi nitajuaje umelipia? Hebu tuongee kiuhalisia jamani.
So ni kutoa sauti tu.
Wewe unanidai mimi hela. Nakwambia nionyeshe umelipaje.
Sawa ni
Kodi unayo?
Nitajuaje umelipia?
Kodi unayo?
Una kodi uliopewa.
kodi ninayo.
Sasa si kama kodi ipo stari.
Sisi mimi hilo wala sina shida.
Yeah.
Kama accountant wangu ataangalia atakuta list yake kwenye miamala atalipwa bila shida yoyote.
Bro, hauna shida bro. Yaani issue ni kwamba
Hakuna mtu
Basi hakuna shida.
ngoja ndugu yangu, ngoja kidogo
atakayedhulumiwa hata senti 5.
Hakuna shida.
Umeelewa
Basi
nimweleweshe jamaa.
hata
nilikuwa nataka
Iko hivi,
mmoja.
nifahamu.
jamaa alivyoeleza ni kwamba yeye ametoa target watu 10,000, si ndio? Kuna watu wamekataa 10,000. Anachotaka yeye, wewe unataka wangapi?
Yeah.
Yaani ndio muelewane, ndio maana ya kukaa chini mkashauriana.
Yeah.
Unanielewa sijui? Ila amesema wale ambao wanataka hela, mnakaa pale mjadiliane namna ya kulipana.
Pointi yangu mimi ni muamala tu, sina pointi nyingine.
Basi.